Mji wa Nakuru unatarajiwa kunufaika kiuchumi baada ya vilabu vya ligi kuu ya soka nchini kutangaza kuleta mechi zao za nyumbani uga wa Afraha. Mwanahabari Victor Ogalle ana maelezo zaidi.
Uwanja wa michezo wa Afraha mwaka jana ulikarabatiwa kwa thamani ya milioni 6, huku sehemu ya wageni mashuhuri na vyumba vya wachezaji kubadili nguo vikipata sura mpya. Uga huo aidha, eneo la mashabiki kuketi lilipanuliwa kutoka 8,000 hadi 24,000. Huenda sura hiyo mpya ya Afraha ndiyo ikavutia vilabu vya Chemelil Sugar, Nzoia Sugar na Kericho Zoo. Huku uwanja wa michezo wa Afraha ukiwa kwenye darubini ya baadhi ya vilabu vya soka humu nchini, mji huu wa Nakuru unatarajiwa kunufaika kiuchumi kutokana na idadi ya watu watakaokuwa wakija hapa kushabikia vilabu vyao.
If that stadium reaches the status that we want, it creates an economic hub for hawkers. During those matches, they can be able to sell all their wares to the teams that are coming, the fans that are coming.
Nakuru County itafurahia kwa hawa watu mechi hizo kuletwa hapa, na zaidi ya hiyo tunazidi kuprepare.
Hata hivyo, wasimamizi wa uga huo wanadokeza kuwa hawatokubali vilabu zaidi, kwani kuna vilabu vya ligi ya daraja la pili vinavyotumia uga huo. Vilabu hivyo ni St Joseph's, Kenya Police, Shabana na Nakuru All Stars.
Sasa hatuwezi kuchukua tu timu nyingi kuchaza hapa, hapana, mpaka tuwe na mipango, kwa sababu tukichaza hapa zitaleta tena pia kuwa na kazi mingi. Hata mfanyakazi hatakuwa na nafasi ya kufanya hiyo kazi, hatakuwa na nafasi ya kushughulika tu na hizo vitu peke yake, lakini kung'arisha na vitu zingine zitazuia.
Serikali ya kaunti inanuia kuweka zulia kwenye uga huo. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Nakuru.